Mimi nimekuja tu kwa hii empowerment ya wakina mama, kwa sababu mimi ni mama, ninajua pesa ya mama haiendi kwa mpango wa kando, si ndio? Nyinyi wamama mnapatia wazee pesa yenu. Pesa ya mama ukimpatia asubuhi itabaki kwa mfuko. Mzee atapika, atapata chakula cha asubuhi, atapata chakula cha mchana, jioni akija chakula iko tayari, na mama ameachiwa soo 2 peke yake, si ndio? Na mzee pia kama ni yule anatumia uraibu ya sigara, mama anamwokotea 10 bob, anampatia, anamwambia hii utaenda kukula kuvuta sigara, si ndio? Lakini pesa ya mzee je? Pesa ya mzee akipata inapotelea hapo katikati, hapo hapo katikati, hapo katikati, si ndio? Kwa hivyo mimi nimekuja kuwaunga mkono wakina mama wenzangu na vile vile pia vijana wetu ambao ndio wameshika, ndio nguzo ya taifa hili, sawa sawa. Na pia niwaambie, sisi wakina mama katika taifa hili la Kenya ndio tuna idadi kubwa zaidi. Sasa sisi kina mama, kwa sababu tunataka amani, hii Kenya ikivurugika, mtu wa kwanza kuumia ni mwanamke. Wewe utabeba mtoto mgongo, hujui unakimbilia kwenda wapi. Sawa sawa. Ndio maana tunasema hivi, nataka tukubaliane watu wa Emurua Dikirr, tutarudisha rais wetu William Samoei Ruto kwa sababu tu tunataka amani. Maneno mengine tuachie Mwenyezi Mungu, lakini tunataka taifa letu liwe sawa. Tumekubaliana kwa hilo? Si mimi basi nawapenda sana. Hebu nione kidole ya Mheshimiwa Rais ya tutamu. Wow. Na mheshimiwa wetu Johana naye. Wow.